Hajui ni kwamba amechemka mwenyewe from the word go, siku ya kwanza mwenyewe akasafiri hakuconsider hii. So what I want to advise you guys ni kwamba as from today, tuzungumze tu as from today, kama wewe unafanya kazi ndani ya Saudi Arabia, get to know that once ukisha sign contract mpya, that is either uko pale watakusainisha contract mpya before you get a new visa, that is identity card ya kule, because we do understand that hiyo ID yako ndo visa yako. So before you get a new visa, lazima uwe amekusainia, uwe una uwezo wa kulipwa hino pesa, na kama hauna uwezo wa kulipwa hino pesa na ile pesa ambayo unalipwa watosheka, then it's okay, but kama hutosheki, you need an increment, basi it's better u exit uje zako nyumbani ama usafiri zako nyumbani, mwisho wa siku upate kazi nyingine, uende ukalipwe hino pesa ambayo itakuwa inafadhali, kwa sababu Wakenya ama nchi ya Kenya ama serikali ya Kenya imefanya hii yote kwa juhudi zile za kwamba they used to complain ya kwamba maisha yamepanda, lakini mishahara bado iko pale pale, ambapo nchi zingine zilikuwa tayari zimeongezewa mishahara, lakini watu kutoka nchi ya Kenya walikuwa wamewekwa pale pale, wako stuck ya kwamba Mkenya yote ambaye anatoka nchi ya Kenya basi analipwa ile pesa, ambapo ilionekana kama ni dharau fulani vile, kwa sababu utapata. So ladies and gentlemen, these are good news from Saudi Arabia ambayo tumeweza kuzipokea hapa kwa chumba chetu cha habari, ambapo tumeweza kuona kwamba kunao baadhi ya Wakenya ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia ambao walikuwa wakilalamikia sana sana kuhusiana na mishahara yao ya kwamba ni kidogo. Leo tumepata habari ya kwamba ile taasisi ambayo iko ndani ya Saudi Arabia kutoka nchini Kenya ambayo iliahidi Wakenya ya kwamba wataweza kulizungumzia swala hili na wahakikishia ya kwamba mishahara yao itaongezwa. Basi that's what has happened leo tarehe 16 Novemba mwaka wa 2025. So the heading of us article unatuambia kwamba Kenyans working in Saudi Arabia to earn minimum cash of 34,455 under new law. So hii ni sheria mpya ambayo imeweza kuwekwa leo rasmi, ambapo wale wote ambao wataweza kusafiri na Saudi Arabia from leo, kuanzia leo kuendelea, ambao watakuwa na uwezo wa kusafiri kwenda kufanya kazi Saudi Arabia. Hii haijalishi mtu atakuwa anafanya kazi ndani ya nyumba ama nje ya nyumba, kwa sababu wote ni wafanyaji kazi. Haikuwa specified ya kwamba domestic work ama ni yule mwingine ambaye anafanya kazi kwa kampuni. Wewe bora unafanya kazi kwa Saudi Arabia kwenye himaya ya Uarabuni ya Saudi Arabia, na ulikuwa na, because we do understand that most of those people walikuwa wanalipwa 29,000 kuja chini, that is 900 to 1000 riyal if kama sikosei, of which hii no sahi itakuwa imezidi, ambapo itakuwa imeenda almost 1200, 1150 according to the ile currency ambayo itakuwa ama according to the exchange ambayo itakuwa imefikia wakati. So hii ni habari nzuri ambayo watu wengi hawakuitarajia itokee wakati kama huu, wakati watu walikuwa wakitukana sana sana na kuambia kwamba serikali yao haiwashughulikii, imewaachia kule waendelee kuteseka. We do understand that kunao watu wengi ambao watafurahia after kuona hiyo news, baada ya kwamba hao tayari wako kule na watatazamia kwamba end month ya December they are going to earn this amount. So we need to make it clear hapa, tuzungumzia kwamba kuna wale ambao tayari walisign ile ambayo ni contract kutoka Kenya, ama wengine walisign contract kwa ofisi zao wakiwa kule, ambao walisign contract ya certain amount, ambapo maybe walisign chini ya hino pesa, maybe they are being paid 28,000 to 29,000, so they are not supposed to complain. Hamruhusiwi kulalamika kwa nini hamjaongezewa. Kwa sababu gani? Contract yenu haiongelelei hii. So what is going to happen ni kwamba endapo utakuwa umerudi zako nyumbani, umefanya kazi kwa kampuni, umefanya kazi ndani ya nyumba na umepata time ya kwamba umerudi zako nyumbani, there is when utabidi upate ile ambayo ni new contract, ambapo kwenye new contract yako ambayo utakuwa uko nayo itakuwa imekuwa included ya kwamba unapaswa kulipa hino pesa kulingana na sheria. Na tumeona kwamba Kenya sasa ndio inajaribu, nchi ya Kenya sasa ndio inajaribu, nitasema ama tuseme imeanza, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo nchi kama ya Nepal, nchi kama ya Philippines ni vitu ambavyo it's normal. Nchi kama ya nyingine ambayo naijua ni Egypt pia ni nchi ambazo mfanyaji kazi akienda kule wamewekea strategy ile ya ile nchi ya kwamba mtu wetu akisafiri akija kwenye nchi yako, pesa ya chini ama ya mwisho unapaswa kumlipa ni hino. So utachagua yeye ambaye ni mdosi Mwarabu atachagua either ile pesa ataipandisha juu ama atailipa ikiwa pale pale kulingana vile ambavyo iko. Na bado vile vile mtu akifanya kazi zaidi ya miaka kadhaa, kuna percentage fulani ya mshahara ambapo unapaswa uongezwe kulingana na sheria ambayo imewekwa. So ni huenda ikawa Watu wengine wakasema kwamba basi itabidi ageuze atoke kwenye nchi moja tu nchi nyingine. Pia vile vile tuwape morali ama tuwape moyo wale ambao they are about to travel to Saudi Arabia from now, ya kwamba endapo atataka kusign contract, basi yule agent yote ambaye anamtumia ama yote ile chombo ambacho atakuwa kitumia ili aweze kusafiri, basi itabidi aconsider hino news ama aulizie juu chini ili apate ukweli kuhusiana na hino kabla hajasign contract ambayo itaenda itamsumbua. Na the other thing ambayo itafanya watu waache ama wakose kulipwa pesa kama hino ni pale ambapo mtu ataambiwa na mwenzake, ama kuna watu, we do understand that there are these ladies who are working ndani ya nyumba na Saudi Arabia, ambao bosi wao anaweza kuambia kwamba nitafutie msichana wa kazi aje asaidie ile manpower pale iongezeke. Kitu ambacho hujui ni kwamba once mtu akisafiri tu hivi bila kupitia whatever we call labor, kupitia ofisi za labor nchini Kenya, basi rule kama hino itakuwa haiapply kwake, of which ataenda kule atalalamika wenzake ambao wamepitia na rules wanalipwa ile pesa ambayo inastahili, ambapo nchi ya Kenya inataka watu wake waweze kulipwa, yeye atalalamika halipwi hiyo pesa. Kitu ambacho atakuwa hajui ni kwamba amechemka mwenyewe from the word go. Siku ya kwanza mwenyewe akasafiri hakuconsider hii. So what I want to advise you guys ni kwamba as from today, tuzungumze tu, as from today, kama wewe unafanya kazi ndani ya Saudi Arabia, get to know that once ukisha sign contract mpya, that is either uko pale atakusainisha contract mpya before you get a new visa, that is identity card ya kule, because we do understand that hiyo ID yako ndo visa yako. So before you get a new visa, lazima uwe amekusainia, uwe una uwezo wa kulipwa hino pesa, na kama hauna uwezo wa kulipwa hino pesa na ile pesa ambayo unalipwa watosheka, then it's okay, but kama hutosheki, you need an increment, basi it's better u exit uje zako nyumbani ama usafiri zako nyumbani, mwisho wa siku upate kazi nyingine uende ukalipwe hino pesa ambayo itakuwa inafadhali. Kwa sababu Wakenya ama nchi ya Kenya ama serikali ya Kenya imefanya hii yote kwa juhudi zile za kwamba they used to complain ya kwamba maisha yamepanda, lakini mishahara bado iko pale pale, ambapo nchi zingine zilikuwa tayari zimeongezewa mishahara, lakini watu kutoka nchi ya Kenya walikuwa wamewekwa pale pale, wako stuck ya kwamba Mkenya yote ambaye anatoka nchi ya Kenya basi analipwa ile pesa, ambapo ilionekana kama ni dharau fulani vile, kwa sababu utapata unafanya kazi either kwa kampuni ama kwa nyumba na mtu ambaye ametoka nchi nyingine, ametoka nchi nyingine, so you are doing the same work, same period of time, kila kitu sawa sawa mnafanya, yani kozi zenu nyinyi mnazifanya sawa, lakini unashangaa mwenzako analipwa pesa zaidi, just yani hivyo tu, kwa sababu sheria ya nchi yao hairuhusu ile pesa ambayo huyo bosi anafaa kulipa. So tushukuru, nasema kwamba siku zote huwa tunalalamika kwamba serikali yetu haitizami mtu yote ambaye ameweza kusafiri nje kwa jicho la pili ama la huruma, lakini kwa sababu hino imetufikia na imetufikia kwa wakati mzuri ambao tunaweza tunaenda geuza mwaka, nasema because I do understand that watu wengi ambao wameweza kusafiri nchi za Uarabuni, wengi wao huwa wanasafiri hapo November, December. Sasa automatically sasa wale ambao wamemaliza 2 years ama wale ambao kwenye contract ya 1 year wamemaliza contract yao, that means by February, January hapo I'm very much sure ya kwamba watu wengi watakuwa wanazingatiwa na ino sheria ambao watakuwa wanapata pesa nzuri, that is. So let's appreciate, mimi nasema hivyo, tushukuru kwa sababu imefika kwa wakati mzuri na itasaidia watu wengi sana. That's it.